Lengo kubwa la programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa wananchi ambao tayari wana shughuli za kiuchumi. Wanaweza kuwa wakulima, wanaweza kuwa wafanyabiashara, ili waweze kupiga hatua kwenye shughuli zao wanazozifanya. Kwa hivyo tunaangalia makundi matatu: kundi la wanawake, vijana na vile vile watu wenye ulemavu na wazee. Kwa programu hii inawafungulia fursa mbalimbali, fursa za kufanya biashara na serikali, fursa za kupata mikopo, fursa za kujengewa uwezo ili waweze kuboresha shughuli zao za kiuchumi. Programu hii kitu ambacho itaongeza ambacho hakijawahi kufanyika ni kujenga uwezo wa wananchi. Wananchi wetu wengi hawafahamu hata hizo fursa zilipo na wengine hawajui jinsi ya kuzipata. Kwa hiyo upatikanaji wa taarifa na ujengaji wa ujuzi kwa wananchi itakuwa pia ni jambo la msingi sana, kwa sababu already tayari tunayo mambo mengi ambayo serikali inayafanya japokuwa wananchi wanakuwa hawafahamu. Kwa mkoa wa Kagera sisi tuna estimate kama watu 1000, lakini nategemea kama wataweza kupata watu wengi zaidi, hata wakifika 5000. Kuna mkoa umefikisha watu mpaka 45,000. Kwa hiyo ni uwezo tu wa wafanyakazi wa halmashauri ambao tunafanya nao kazi kuweza kuifanya kazi hii kwa uzuri.
Katika utekelezaji wa programu hii ya kuimarishwa uchumi na kukuzingatia dirisha la mikopo la asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani, halmashauri zetu katika mkoa wetu huu tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 5.9 kwa kuanzia kukopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Baada ya pochi ya mama kufunguka, tuna imani kubwa kuanza kuyatengeneza maisha yetu haya makundi lengwa yanayopaswa kunufaika na mikopo hii. Nitumie nafasi hii kuwahimiza wananchi kuchangamkia fursa hii muhimu sana.
Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha programu hii ya kuwezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa kweli kwa mkoa wa Kagera ni jambo geni, binafsi kwangu ni jambo geni, lakini na imani kwa sababu tunaendelea na mafunzo kuanzia leo na siku zijazo tutapata fursa mbalimbali kutokana na hii programu aliyoanzisha. Ya uhitaji ulikuwepo na watu wameunda makundi, lakini wakawa hawajui waende wapi, wafanyeje mpaka kufikia hatua tuliyofikia leo. Kwa hiyo watu wengi wanafurahia sana kupata jambo kama hili.
Kwa malengo niliyokusudia kuja nayo hapa, nilijua kwamba hili tutafaidika na hili mafunzo au hamasa hii itatuinua sisi walemavu, kutusaidia kutufikisha mbali. Maana kuna changamoto tulikuwa tunazipata kabla hatujapata mafunzo, ilikuwa ni vigumu, tunapata changamoto hasa tunapata magonjwa kuhusu tukiwa tunafanya kazi zetu kwa hatujielewi. Tunafanya kazi juani, muda unakuwa mwingi, inawezekana saa nyingine inatokea tunapata saratani za ngozi. Na hadi wa leo wengine tumeshaathirika na saratani ya ngozi, lakini Mungu bariki, tumejihusisha na mambo mengine, tunaendelea na ususi wa mikeka, tunaendelea na ufanyakazi wa kazi za kama vile viduka. Najua hata na wenzangu walioko nyuma makundi maalum wameshaona mfano kupitia kwangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.